Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Mzee wa data Ramadhan MBWADUKE tuko naye hapa, bado tunaendelea kuzungumza zaidi kuhusu tetesi za usajili. Tetesi ni taarifa za kusemekana, haijawa rasmi. Tunajua tuko katika dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa hivi sasa. Ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans anahusishwa Simon Msuva, saini yake inatakiwa pale. Hizo ni taarifa za kusemekana tunasema. Tutaenda kuangalia Msuva yeye ana nafasi gani pale kama ikitokea akasajiliwa kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo inashiriki pia michuano ya kimataifa CAF Champions League hatua ya makundi. Ramadhan MBWADUKE, taarifa Simon Msuva ndiyo taarifa ambayo tunaweza kusema imekaa vichwani mwa mashabiki wa Yanga lakini pia wadau wa soka.
Naam.
Simon Msuva anarejea Dar es Salaam Young Africans kwa sababu alishawahi kucheza pale. Sasa tunaona Simon Msuva kulingana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans hivi sasa kina wachezaji bora, wachezaji wazuri, ana nafasi pale, na ikitokea kama huenda akasajiliwa, anaenda kuisaidia vipi Dar es Salaam Young Africans?
Narudia tena kukusifu kwa kauli yako ya mwisho, maana mwanzo ulijichanganya, umesema anarejea. Anarejea nani kasema? Yanga hawajatoa rasmi taarifa bado. Msuva bado hajatoa taarifa rasmi kwamba anarejea, lakini ni tetesi zinamhusisha sana na Yanga. Lakini pia kuna taarifa kwamba hilo linatokana na ukweli kwa amemalizana na klabu aliyokuwa akichezea JS Kabylie ya kule nchini Algeria. Hilo bila shaka ni uhakika zaidi kwa sababu imeripotiwa mara kadhaa, lakini pia ndio chanzo cha kuwepo kwa tetesi hizi, kwa sababu kama Msuva anarejea nchini na kama kweli amemalizana na JS Kabylie, obvious ni dhahiri timu atakayohusishwa nayo ni timu yake ya zamani wakati akiondoka nchini mwaka msimu 2017, baada ya msimu 2017-18 kwenda ughaibuni, kwa maana nje ya nchi. Tangu hapo hajawahi kucheza tena nchini. Sasa anaporejea ni dhahiri kwamba klabu atakayohusishwa nayo ya mapema kabisa ni Yanga, kwa sababu hiyo, kwa sababu ndio klabu yake aliyokuwa akichezea nchini. Lakini pili, inahusishwa na Yanga kwa sababu Yanga ukwasi wako vizuri kiukwasi, yani kwa maana masuala ya fedha. Fedha wako vizuri Yanga kwenye bajeti yao walitangaza mwanzoni tu mwa msimu ni kwamba ni takriban zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya uendeshaji wa klabu yao. Tunapozungumza uendeshaji, yapo maeneo pia ya kuakwaya wachezaji wapya. Uwezo wa kusajili wanao kwa sababu ya fedha hizo nyingi. Tunapozungumza bilioni 20 ni pesa nyingi sana, sio? Lakini sababu nyingine ni ukweli kwamba Yanga wana hadhi ya kuwa na Msuva kwa sababu ndio mabingwa mara mbili mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga sasa hivi wapo katika hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Msuva alikotoka timu ya JS Kabylie haikuwa ikicheza michuano ya CAF ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na hivyo wana nafasi ya kumtumia kwa sababu kanuni za CAF zinazuia mchezaji kucheza zaidi ya timu moja katika msimu mmoja kwenye michuano yake. Msuva hajacheza katika michuano ya CAF msimu huu, maana yake anayo nafasi sasa ya kuitumikia timu kama Yanga endapo itamsajili. Ndani ya kikosi Msuva ana maeneo mengi anaweza kucheza endapo Yanga atamsajili. Inafahamika kwamba yeye guu lake lenye nguvu ni la kulia, ana kasi sana, ana uwezo mkubwa sana kupokea mipira ya kwanza, chenga yuko vizuri, ana mashuti, shooting accuracy yake yuko vizuri katika kupiga mashuti ya kulenga lango. Hapa tunapozungumza, miongoni mwa wachezaji waliofungia mabao mengi timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ni pamoja na Simon Happy God Msuva. Huo ni ushahidi juu ya uwezo wake wa kutupia mabao, kuweka mabao wavuni, kwa sababu ana mabao 22 kama sikosei. Nikikosea jambo kidogo, watazamaji wako bila shaka watacomment hapo kuniwekea kwa usahihi, lakini kumbukumbu zangu ana mabao 22. Kinara wa muda wote wa mabao katika timu ya taifa, Taifa Stars, kwa rekodi zilizopo ambazo za hivi karibuni, bila shaka rekodi za nyuma huko kina Manara, kina Kasim, kina Sande, kina sijui Sembuli, enzi hizo sidhani kama zimehifadhiwa za kutosha, lakini kwa hivi karibuni sorry, anayefahamika kinara kupachika mabao timu ya taifa, Taifa Stars, ni Mrisho Ngassa, ana mabao 25. Yes, Mrisho Ngassa mabao 25, anko ndo mabao mengi. Kwa hiyo wanaomkaribia karibia ni pamoja naye Simon Msuva. Lakini akiwa ndani ya Yanga, kwa rekodi nilizo nazo mimi, Yanga alikuwa amecheza mechi 94 mpaka anaondoka, alikuwa ameshafunga mabao 43. Ni kiwango kizuri sana. Lakini alishawahi kuchezea Azam msimu wa 2011 hivi, kwenye msimu alifunga mabao 11 na alishawahi kuwa mfungaji bora wa michuano ya Under 20 Uhai Cup by then. Msuva huyu huyu ameshawahi kuchezea Moro United mechi 34 ashafunga mabao 15. Msuva huyu baada ya kuondoka akaenda kuchezea Difaa Jadida, kachezea na Wydad Casablanca kwa pamoja akiwa Morocco, kacheza mechi 116, mechi 52 Wydad, mechi 64 Difaa Jadida. Tukijumlisha nadhani hapo inakuja vizuri tu 116. Kafunga mabao 38, katoa assist 13. Unaona ni mchezaji wa namna gani, sio? Kwenye hata ligi ya mabingwa barani Afrika ashacheza mechi 28. Kombe la shirikisho ashacheza mechi 2. Kwa hiyo kwa ujumla unaona hapo mechi 30 za CAF. Lakini kwenye michuano ya ligi ya mabingwa ashafunga mabao 8, ashatoa assist 3. Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa ubora wa kiasi gani. Sasa na akiwa kule ameshawahi kutumikia tangu alipokuwa Yanga, lakini na kule nako akaongeza. Msuva huwa anaweza kucheza kama winga wa kulia, yani akitokea upande wa kulia kwenye flank, upande wa pembeni kulia, anaweza kutoka kushoto, anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji kinara, na anaweza kucheza kama mshambuliaji kinara, na anaweza kucheza kama miongoni mwa viungo wawili hapa nyuma. Si unaelewa vizuri? Yes, kwa maana kwamba eneo hili la kiungo kama namba 8 anaweza kucheza, kwa mara kadhaa ameshawahi kucheza. Kama mshambuliaji kinara ameshawahi kucheza mechi 67 kama mshambuliaji kinara. Na katika nafasi hiyo kama mshambuliaji kinara ameshafunga mabao takriban 29. Yes, kama mshambuliaji kinara ambapo amecheza mechi 67 kafunga mabao 29. Msuva. Kwa maelezo haya, Yanga wakimpata kweli kama ambavyo tetesi zinaeleza, anao uwezo wa kuisaidia sana Yanga kwa sababu ataiongezea makali katika safu yake ya ushambuliaji, akiweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, lakini pia kama mshambuliaji kinara. Tukumbuke Yanga pale mbele wana deadly strikers na viungo ushambuliaji, kwa maana kwamba kuna Peodoh Pacome Zouzoua yuko vizuri sana, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki. Mshambuliaji kinara pale huwa ni Kennedy Musonda, huwa ni Clement Mzize, huwa ni Hafiz Wonta Konkon. Yupo Crispin Ngushi ingawa yeye hatumiki sana. Sasa Msuva akija anaongeza katika kwenye pool ile wachezaji wa Yanga kwenye safu ya ushambuliaji. Mwalimu Miguel Gamondi anakuwa na luxury ya kuamua ampange kama kiungo mshambuliaji au mshambuliaji kinara. Popote atakapompanga ataweza kumsaidia kwa sababu anajivunia sana kasi yake, uwezo wa kupiga mashuti na kufunga mabao. Kabla ya kuondoka nchini, Msuva alishawahi kuwa mfungaji bora mara mbili katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Alishawahi kuwa mfungaji bora yeye peke yake akiwa amepachika mabao 17, lakini alishawahi kuwa mfungaji bora akishirikiana na mchezaji wa by then Ruvu Shooting au JKT Ruvu, majina yananichanganya kidogo, lakini nazungumzia Abdurrahman Musa. Walikuwa wote wafungaji bora mabao 14. Tena wakapewa zawadi. Wakati huo rais wa TFF alikuwa Jamal Malinzi. Zawadi ya mfungaji bora ilikuwa milioni 5,800,000, wakagawana wawili kwa mujibu wa taarifa ilikuwa ya alonukuliwa Jamal Malinzi. Kwa hiyo ni mfungaji wa mzoefu kwa ushahidi nilokupa wa namna anavyofunga mabao. Kwa hiyo akifika Yanga, Mwalimu Miguel Gamondi atajiongezea silaha zake katika kuwadhuru wapinzani. Maana yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga watatisha zaidi, watawasumbua zaidi wapinzani, kwa sababu mpaka sasa wao ndio wana wastani mzuri wa kupachika mabao. Kila baada ya dakika 32 kwa wastani Yanga wanafunga bao. Hapa tunapozungumza hawana Msuva, wana mabao 31 mechi 11, dakika 990 kwa mabao hayo, maana yake ndio wastani unaosema bao moja kila baada ya dakika 32. Sasa akija kujiunga nao ataongeza makali zaidi, maana Yanga ndo wakali zaidi katika kufunga mabao kwa dakika, wakifuatiwa na Azam ambao wao kwa mabao yao 35 kwa dakika 1170 zitokanazo na mechi 13 walizocheza, ni wastani wa kufunga bao kila baada ya dakika 33. Sasa ukiwa na Msuva, maana yake hapo sasa hivi ni balaa mbele ya wapinzani, safu yao ile, viungo ushambuliaji na washambuliaji wenyewe. Alafu muongeze, anaongeza balaa zaidi, maana yake watapata shida sana wapinzani wao pindi wakimsajili na akatumiwa na mwalimu Miguel Gamondi kwa nafasi hizo, na yeye akadeliver, akaonyesha ubora ule ule ambao anafahamika. Lakini pia kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kama wakimsajili Shadogo, wakafanya utaratibu, wakaongeza jina lake, atawasaidia katika michuano inayokabili ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Lakini kila kizuri hakikosi kasoro. Huyu mwamba hivi sasa umri ni around miaka 30, si ndio? Je, Msuva huyu huyu ndio yule yule mwenye sifa zinazozieleza? Ana kasi sana na akifunga bao na kupigia samba sote zile sarakasi anaruka 3 4. Wa sasa anaweza kufanya hivyo kila mechi? Manake huyu ni binadamu mwisho wa siku, sio mashine. Kadri siku zinavyoenda kuna vitu vinapungua. Of course ni mkali, lakini ni ukali wake ule ule utaendelea kuwepo, ule ule alokuwa Wydad, ule ule ambao ulimfanya akaenda kucheza Saudi Arabia katika klabu ya Al Qadisiyah ambayo inashiriki kama ni huku tunasema championship, kwa sababu kule kuna ligi kuu yao Roshni, alafu kuna ile championship yao ndio hiyo ambayo alikuwa anacheza Al Qadisiyah, anacheza Msuva. Ndio huyu huyu. Kwa nini JS Kabylie wanamwacha kirahisi hivi? Of course pengine mwalimu alikuwa hamtumii vya kutosha, kwa sababu ukiangalia katika mechi alizocheza Msuva si miongoni, yani mechi wamecheza katika ligi kuu ya Algeria mpaka sasa, ukiangalia mabao aliyofunga timu yenyewe kwanza iko katika nafasi ya 10, imefunga mabao 8, imeruhusu mabao 8, sio? Kabla ya wiki iliyopita, yani hivi karibuni nilipoangalia ilikuwa nafasi ya 10 katika mabao aliyofunga. Msuva sijaona miongoni mwa wafungaji. Kwa hiyo je, ni yule yule? Akiwa yule yule ataibeba sana Yanga. Lakini kama kukiwa na utofauti, basi itabidi wengine waendelee kufanya kazi kwa ajili ya kuinufaisha timu. Lakini kwa ujumla jumla tu, kwa sifa nilizozieleza na kwa sababu anaendelea kuthibitisha ubora wake katika timu ya taifa Taifa Stars, naamini ataisaidia Yanga hususan katika eneo la ushambuliaji pale, wakati wanaweza kumweka pale awa challenge kina Mzize, kina Musonda, kina Konkon. Yeye anaweza kusimama pale na Yanga jinsi wanavyotengeneza nafasi nyingi, akafunga mabao ya kutosha tu na akaibeba Yanga katika mipango yao ya msimu huu 2023/24 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Azam, Ligi ya Mabingwa barani Afrika na michuano mingine ya ndani watakayoshiriki.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?